Kama nilivyokuwa nimeeleza awali, mchakato wa uchukuaji wa fomu kwa ajili ya kupata ridhaa ya chama kugombania nafasi hii ya urais tayari umeshaanza na ulianza tarehe 25 kama nilivyosema mwanzo, na utakamilika siku ya tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2020. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa siku ya mwisho ya kuchukua fomu na ndio itakuwa siku ya mwisho ya kurejesha fomu kabla ya saa 10 za jioni. Kwa hiyo watu wote au wanachama wote, ile sifa za nani ambaye anaweza kukabidhiwa hii fomu ya kugombania kwanza kwa nafasi hii ya urais, lakini tutakuja mbele katika nafasi nyingine za bunge na baraza la wawakilishi, ni kwamba kwanza ni lazima mwanachama hai wa chama chetu cha AFP awe ni mwanachama hai ambaye hadaiwi ndani ya chama, lakini awe ni mtu mwenye kutambulika, awe ni mtu mwenye maadili mema, awe ni mtu mwenye utayari wa kuweza kukitumikia chama, lakini kuwatumikia Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla. Manake ukiwa na sifa hizo basi tayari, na ukiwa ni mwanachama wa chama chetu, mwanachama uliye hai. Naomba rudie tena kusema kwamba ni mwanachama uliye hai. Mwanachama ni aliye hai ni yule mwanachama ambaye analipia michango yake katika chama mara kwa mara, lakini pia anahudhuria katika shughuli zote za chama ambazo zinamhusu. Kwa hiyo huyo ni mtu ambaye anaweza kukabidhiwa fomu. Na kuhusiana na swala la gharama ya kuchukua fomu ni kwamba chama kimepanga mtu yeyote ambaye anaomba ridhaa kwa nafasi hii ya urais, basi mwanachama atakiwa alipe shilingi 500,000. Kwa hiyo hiyo ndio utaratibu au kima cha fedha ambazo mgombea anatakiwa. Manake lazima mgombea awe na commitment. Ukitoa kidogo, manake kila kitu kile upata kitu bure, wakati mwingine nawe na gharama zake. Kwa hiyo lazima kuwe kuna commitment, uwe tayari kufanya hicho ili kuona kwamba unapata hii fursa kwa kuomba ridhaa ya chama kwa mgombea. Naomba nikukabidhi leo fomu hii ya kugombania kupata ridhaa ya kuomba ridhaa ya chama chetu kugombania nafasi ya urais wa Zanzibar. Fomu hii kama nilivyotoa maelezo hapo awali ni kwamba mchakato huu ulianza tarehe 25 na leo wewe umefika kwa ajili ya kuchukua fomu hii. Hii fomu utakuwa nayo na unatakiwa uiangalie kwa umakini mkubwa, lakini pia uijaze kwa umakini mkubwa kama maelezo yanavyoelekezwa. Kwa hiyo naomba nikukabidhi fomu hii.
Ndugu waandishi wa habari, nimefurahi sana kwamba kuja kwenu dalili kubwa ya kuonesha kwamba mmepea kidemokrasia na mnafanya kazi zenu bila ya kuangalia itikadi ya chama chochote, bali mnafanya kazi zenu katika kuwapa habari wa Tanzania kila kile ambacho kinatokea katika nchi yetu ili wapate kukijua. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona kwamba mmefika hapa kuja kushuhudia kukabidhiwa fomu na chama cha wakulima AFP kwa misingi ya kutafuta ridhaa ya wananchi wa Zanzibar ili niweze kukabidhiwa nafasi ya urais, niweze kuiongoza nchi hii kama vile ambavyo mwenzetu anamaliza mara uchaguzi mkuu utakapomalizika. Kwa vile kwa kawaida hizi ni mbio za vijiti. Yule anayeshikilia kijiti basi huwa hatupi kijiti, ila anamkabidhi mwenziwe kijiti ili kuongoza harakati za maendeleo ya nchi yetu. Sasa leo na mimi nimekuja kuchukua fomu hii ili nianze mchakato wa kuja kuomba hicho kijiti nikabidhiwe na Wazanzibari niendeshe harakati za maendeleo. Kilichonisukuma kwanza, hii ni demokrasia, na demokrasia inatoa nafasi kwa mtu yoyote aliye na sifa ya kugombea ama uraisi, ubunge, uwakilishi, udiwani, basi yuko huru kugombea ili wananchi waweze kumpa ridhaa na aweze kuongoza. Kwa hiyo nimesukumwa na wimbi la demokrasia ili niingie katika mchakato huu. Endapo nitapata ridhaa kwa Wazanzibari, kipaumbele changu kwanza ni kudumisha amani na umoja na upendo uliopo kwa Wazanzibari wote. Pili, nitahakikisha kwamba Huduma za jamii zinaimarishwa katika mazingira yote yale yaliyotangazwa na Mzee Abeid Amani Karume. Kwa mfano, elimu bure, maji safi na salama, na afya kuwa bure, ili kuhakikisha kwamba falsafa ya mapinduzi inaendelezwa kwa mtu yoyote ambaye ataongoza nchi hii, kwa sababu kila siku tunasema mapinduzi daima, maana yake ni kwamba daima tujitawale wenyewe. Kwa kweli sijaona mapungufu yoyote, isipokuwa mimi nikipewa ridhaa nitaongeza spidi tu ili yale maendeleo yaweze kuimarika zaidi, lakini sijaona mapungufu zaidi, isipokuwa nitafungua zaidi nyanja za vijana kupata ajira kwa wingi sana sana, kwa sababu vijana ndio rasilimali yetu na vijana ndio nguvu kazi, na vijana hatuwezi tukaruhusu wakakimbia nchi yao eti kuna dhiki. Hilo jambo hatutaruhusu. Na kipi kitawazuia ni kupata ajira. Kijana yote hayuko tayari kukimbia nchi yake, lakini iendapo utahakikisha umempatia ajira, unahakikisha unampatia mshahara mzuri, basi nadhani atajivuna kama wanavyojivuna wengine katika dunia. Kwa hilo ndio dhamira moja ya mambo ambayo nitayaendeleza. Serikali hii imepiga hatua sana katika harakati hizo za kuwafanya vijana wapate ajira, na kila siku maredio na matv yanatangaza, lakini mimi nitakapopata ridhaa basi nitaongeza spidi kubwa zaidi ya hii iliyopo. Kwanza ningetaka niwafahamishe waandishi kwamba suala la kuungana kwa vyama sasa hivi limeshapitwa na wakati, kwa sababu chama chochote cha siasa kinachotaka kuungana na chama chingine basi kinatakiwa kitoe taarifa miezi mitatu nyuma. Kwa vile suala la kuungana, suala la kushirikiana, hilo jambo hamna, isipokuwa tu chama kinaweza kikaunga mkono chama kitakachokuwa wanaona kitaleta tija kwa Watanzania au Wazanzibari. Kwa maana hiyo ni kwamba serikali iliyopo madarakani imeweza kushirikisha vyama vitatu vya upinzani, na mimi nikipata ridhaa nitaweza kuvishirikisha vyama vitano vya upinzani. Waandishi, nilitoa ahadi mwaka 2010, bado naendelea kutoa tena ahadi endapo nitapata ridhaa ya Wazanzibari kuongoza nchi hii, kila mwandishi nitamnunulia bajaji ili aweze kufika pahala kwa wakati, na mwandishi atakuwa yuko huru. Endapo kwanza kura zangu hazikutosha, basi nadhani naweza nikapata nafasi ya pili nikawa mgombea mwenza, nani nikawa makamu wa kwanza. Ikiwa kura zangu za urais hazikutosha, basi naamini ninaweza nikawa makamu wa kwanza. Lakini rais ninayemtaka, nataka rais kama Dr. Ali Mohamed Shein aliyeituliza nchi hii katika misingi ya amani na utulivu. Rais kama huyo ndiye ninayemtaka mimi, na mimi nikipata ridhaa nitafata nyayo zake, kwa sababu nchi hii imetulia, watu wote wanafanya kazi zao bila ya kero, bila ya bugudha, licha ya maneno mengi yaliyozuka, lakini ametulia na Wazanzibari wametulia. Hili ni jambo la kuigwa, na katika Afrika sijapata kuona kiongozi mwenye uvumilivu kama Dr. Ali Mohamed Shein. Kwa hiyo nataka nifate nyayo zake na nataka nifate mbio zake ili niweze kuwafanya Wazanzibari waishi kwa amani na utulivu. Nahitaji kupata rais kama Dr. Ali Mohamed Shein. Kama nitashindwa mimi, basi apatikane rais atakayekamata kijiti kile ili tuweze kuishi kwa amani.